Songe kidogo watu waone tafadhali.
Kama hauna lebo pale na umeenda kule utoke tafadhali. Very good. Very good.
Sikujua na mimi leo nitabadilika.
Baraka ya watu pia iko tofauti kidogo na kidogo nyuma tu kidogo. Basi. Wakanyaga tu polepole wanapokuja. Nitaomba wapita tafadhali. Tukapewe nafasi. Bwana harusi akamuone. Wale mnakinga tafadhali. Basi.
Amenitengeneza huyu baba, huyu baba amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza,
Very good. Nitaomba hii nafasi tafadhali, tusimame upande huu. Wale wapiga picha tafadhali, wapiga picha tafadhali, mkape upande huu.
amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitoa nyuma, amenitengeneza huyu baba, amenitoa nyuma, amenitengeneza huyu baba, amenileta mbele na amenitengeneza huyu baba, tufanyayo tumilika.
Wapiga picha be on the right side.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba. Jana nililia mwenzio, amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba.
Ndio wale wanakuja polepole kwa mwendo wa taratibu, kwa staili, kwa mamwembe zao. Karibuni kabisa.
Jana nilifukuzwa, amenitengeneza huyu baba. Jana nilikimbiwa, amenitengeneza baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba.
Huu utamu na huu maridadi ni wa Bwana. Mnapomkinga hata yeye hamuoni, anashangaa ataona wapiga picha ama ataona mke wake. Mfungue nafasi kidogo.
Amefanya leo niimbe,
Fungua nafasi. Wapiga picha sasa kufanya harusi.
amefanya leo niimbe, amenipenda kuliko nilivyofikiri, amenitunza kuliko nilivyodhania.
Wacha bi harusi akanyage, aonekane. Ua la wenyewe. Support this flower. That's very nice. Bas.
Alinitoa kule wengine walibakie, alinitoa kule wengine walitaka nilie, alinibembeleza na mimi. Hey! Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema. Sikujua na mimi leo nitabadilika, maana jana yangu nililia, maana jana yangu niliteseka, Nakwambia nimetengenezwa na Baba, ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba, amenipenda kiasi kile sikujua. Usinione hivi nilivyo, Baba amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha huyu baba, amenibadilisha huyu baba. Haleluya. Amenitengeneza huyu baba, huyu baba amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, kaondoa aibu, amenitengeneza huyu baba, kaondoa fedheha, amenitengeneza baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitoa nyuma,
Watafika tu. Watafika.
Amefanya adui zangu waaibike, amefanya watesi wangu waaibike, waliotaka niwe vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walionijua.
Wapiga picha tafadhali, tutawapia pia nafasi. Asanteni sana, asante sana.
Mimi leo nimeshwa,
Wale wanaotandika leso tafadhali, mmeanza kupendua njia, mnaelekeza kwa bwana harusi.
mimi sasa nimetengenezwa.
Hii leso mpite straight, mpite straight hapa.
Amenibadilisha huyu baba, amenitengeneza baba. Alikuja kama mtawala wa haki kwangu, alikuja kama mtawala kwa haki kwangu, ametawala maisha yangu yote, ametawala mawazo yangu yote, amebadilisha hadi tembea yangu mwenzetu, amebadilisha hadi ongea yangu mwenzetu.
Tengeneza asikia mzuri wake.
Leo nimevikuvua, aha, leo nimevikwa heshima.
Hata maka akiangalia aseme yes, nilichagua.
Hey!
Asikuwe na regret. Kanyaga kabisa.
Amenitengeneza huyu baba,
Very good.
amenitengeneza baba. Haleluya, tumebadilika.
Maka anaangalia tu, anaangalia tu, anaangalia tu akisema na hii imetoka wapi?
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba.
Maka ndio hiyo sasa. Tumekubana na roho moja. Asante sana.
Jana nililia mwezi, amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha,
Mama Margaret, Mama Jane mwenyewe anaangalia na anasema tu basi.
Jana nilifukuzwa, amenitengeneza huyu baba.
Mama Jane, Mama Margaret.
Jana nilikimbiwa, amenitengeneza huyu baba.
Basi. Naangalia tena Linda, madam, tofauti mno na wale wengine.
Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba.
Basi. Very good.
Amefanya leo nipe, Yesu amefanya leo nipe, amenipenda kuliko nilivyofikiri, amenitunza kuliko nilivyodhania. Alinitoa kule wengine walitaka nibakie, alinitoa kule wengine walitaka nilie, alinibembeleza na mimi.
Hii nafasi ni yao, tutawavumilia.
Hey! Fanya kuwa neema kati ya wenye neema.
Mambo ya vigelegele kama wako.
Sikujua na mimi leo nitabadilika.
Basi.
Maana jana yangu nililia, maana jana yangu niliteseka, nakwambia nimetengenezwa na Baba. Ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba.
Tunakaribia, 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 tunakaribia.
Amenipenda sikujua, usinione hivi nilivyo, amenipenda Baba. Amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha huyu baba, amenibadilisha huyu baba. Haleluya. Amenitengeneza huyu baba, huyu baba amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba,
Hiyo ni timu Mercy ikiongozwa na Linda. Nyuma yake kuna kina mama, Mama Jane, Mama Margaret
Songeni nyuma, songa nyuma kidogo.
amenitengeneza huyu baba,
na watoto wengine.
amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba,
Basi. Sasa songeni na waone kwa umbali kabisa, wakiwa na furaha zao mbele kabisa. Hii ni siku ni yenu.
amenitengeneza huyu baba,
Very good. Basi. Ndio hapo. Twende. Very good.
amenileta mbele na
Very good.
Kidogo kidogo tu tunaomba.
Asante sana.
Karibu video.
Amefanya adui zangu waaibike, amefanya watesi wangu waaibike, waliotaka niwe vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walionijua. Mimi leo nimebadilishwa, mimi sasa nimetengenezwa.
Asante, asante, wamefika, wamemleta kwa staili ya polepole.
Amenibadilisha amenitengeneza Baba.
Very good. Bye.
Alikuja kama mtawala wa haki.
Tuwapee nafasi, tuwapee nafasi akina mama wageni wetu mketi. Basi wamalizie.
Nimejipanga na nyimbo zangu.
Pole pole tu.
Oh, nimeona.
Basi, twende kazi. Pole pole. Hapana haraka. Basi. Vigelegele, vigelegele. Asante sana. Basi. Kanyaga. Twende kazi. Puruta. Teremsha. Tembea. Paduka. Ndio. Basi. Puruta. Ndio. Kanyaga kazi. Wacha wivu wa jinyonge. Kanyaga kabisa. Wacha tuone. Amesifiwa bure ama kama ana kitu. Basi. Ndio. Ndio. Wacha watu wakanyake. Nafasi ni yao. Basi. Ndio. Wacha tuone. Mark, yaani wanakuletea tu na wewe umesimama. Ni kazi ulifanya. Ndio, kazi kwake. Nyuma, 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 nyuma. Hey, nyuma. Kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Very good. Bas. Very hapo sasa. Bas. Ndio. Nafasi ni yenu. Wamekataa. Sawa. Very good. Wape nafasi yao, wape nafasi yao, wape nafasi yao, wape nafasi yao. Ni Yesu ndiye Rwanda. Mako barache. Kisema. Bas, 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 bas. Ngoja, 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 ngoja. Very good. Ah, mrudi mketi sasa. Pole pole tu. Haya, hiyo ni 180. Yeah. 360 imefika, si ndio? Very good. Maka umeona? Wacha aongee sasa. DJ.
Has done in my life. I thank my church, my pastors, my bishops for grooming me until this day. I thank Pastor Sami, my pastor. He has been praying with me every day. And he's been giving me advice, telling me that Mercy, it shall be well one day. I was losing hope. Even I was telling people, me, I don't see the meaning of life. But because of the prayers, I've seen God today. I've seen God today. I'm praising God because He has manifested in my life. I never knew it would happen. I never knew. I'm telling you, I never knew it would happen. And if you ask people who are around from the village, they would tell you, I would toil, I would dig, I would go everywhere. People would laugh at me, saying that this one is just a village girl. But today, the deeds of God.
Yeah.
Just see the deeds of God today. He has done it for me, and I'll never forget about it. To my family, I thank you. I thank you all for being close to me, giving me advice, encouraging me that I should never lose hope. One day I will prosper. And this has come to pass. I thank the family of Mark for being close to me, giving me advice, taking care. I can't forget Annette. Even the way I'm looking like this, even the dress I'm wearing now is because of her.
Yes. Yes.
I don't know how much I can thank her. I don't know what I can give her for everything that she has done to me. Even my parents sometimes don't know where I get money. Sometimes I come from home and I say I'm going to Kitale, I'm going to Eldoret, I'm going to Nairobi. Even if you ask my mother, she will tell you that she has never given me even a single cent. Get out of this home. It's because of that lady. I don't know what I can give her.
Asimame tumuone yenye wanasema that lady. Very good. Asimame tu.
I don't know what I can give her.
Urafiki umeanza mapema. Thank you so much. Thank you so much.
I don't know what I can give her.
So much. Na wewe una bwana na unamchezea. Unaona wenye hawana hata wanalia. Si ndio? Mbeza hasecha. Very good. Thank you so much.
God no.
Nolinde wewe hoyolinde.
Brothers would not help me.
Thank you God.
Even my sisters, maybe they would have nothing fed But he has stand by my side.
Thank you so much, Mercy. God. It's okay. It's okay. It's good. It's good.
Even if she would be far, she stood by my side.
It's okay. It's okay.
I thank God.
Thank you so much.
I thank God so much.
Thank you so much. Yeah.
Be blessed.
Yeah.
Be blessed abundantly.
Yeah.
May God open your territories. Be blessed so much with your family.
Yes. Yes.
I thank you so much.
It is normal. Ukiwa emotional inamaanisha umependa mtu, si ndio? Ukipenda mtu alafu ulie, hiyo ndio mapenzi. Hii mapenzi ingine uongo ya kucheka cheka hii wacha.
Cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me. He has given me mercy that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has given me mercy, and I cannot tell it all. He has done so much for me. Yeah, distinguished guests, religious leaders present here with us today, all the leaders, all protocols observed, family and friends, our hosts, dear parents, Mr.
Wewe.
and Mrs. Etyang, my dear parents as well, Mr. and Mrs. Francis Abwami, and my siblings. Hamjamboni wote. Hamjambo tena. Bwana asifiwe to each other. Amen, amen. I would like to take this opportunity to express my deepest sense of appreciation to you all for sparing some time off your busy schedule to grace this occasion. It's been a journey. We have walked this walk together. And I remember someone once said, if you want to walk fast, walk alone. But if you want to walk far, walk with somebody. This is the time I reflect and I say, Mercy is the best person to walk with if I want to go far, right? Yeah, so that was my prayer. And I was trusting God, saying, please God, I need someone who is God-fearing, someone who will my hand and Take my dream and vision to the next level. And when I met Mercy, I didn't think twice. It was love by sight. Bwana asifiwe. Love at first sight. Bwana asifiwe. And I'm really glad to have met Mercy's family. Very welcoming, very loving. They have made sure that I feel at home when I normally visit them. Thank you so much for your hospitality. Indeed, it has surpassed my expectation. I didn't know how I would interact with you, but you are so welcoming. Thank you so much. And also for Mercy's church, Pastor Sami, for raising up Mercy in the ways of God and nurturing her in the way that she is. I am really glad and grateful. For my parents also, I can't forget the work they have done in my life. Your workmanship is indeed exemplary. I cannot forget that. Thank you so much for raising me up in the way of the Lord. Thank you so much. For Annette and Martin, Pamela, and Makona, Keith, Rebecca, Mama B, everyone who you have stood by me when I came for advice. You never shut the door. You just said what is in your heart, and it has been very to me. So thank you so much. I would like to take this opportunity also to thank God, because if it were not for the hand of God, we would not be here, right? So I'm really glad, and I appreciate also God for giving us this opportunity to see this come to fruition. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache, sina mengi. I normally talk, I'm a man of few words, so please you'll excuse me for that. But thank you all. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you so much. Thank you so much. Wawili.
Haraka haraka, bora mjichunge.
Yes, na wale wapiga picha mkae kando. Ije pole pole. Hiyo keki iletwe pole pole kabisa. Nitaomba Mark. Naomba Mark na Mark pole pole, mkuje pole pole. Wale waniletea Mark waniletee. Wale waniletea Mark waniletee. Pole pole. Wapokee chakula chao hapa mbele. Wenye wivu wajinyonge. Pole pole kabisa. Na hapa hatutaki mtu. Kwa nini wahitaji hapo? Wakuje tu waangalie. Keki yao ya kukata ni baadaye, lakini lazima waipokee. Kwa maana hao ndio wametuandalia. Basi. Leta pole pole. Wale wapiga picha tuachie mmoja tu. Sawa sawa. Mzee Etyang anapoona hivyo anasema ndio ni sawa. Mama Jane anapoangalia hivyo roho yake inatulia. Anasema Mungu asante. Shukrani pekee yake. Pastors wao wanapoona anasema ndio tunahubiri ukweli. Very good. Rangi ya keki iko na ghorofa. Inaletwa polepole. Wapiga picha nimesema ya kwamba 20 meters away. Inaletwa polepole kabisa. Asante. Tunapofanya hivyo, ile timu ya jikoni muwe tayari. Thank you so much. Thank you so much, Elim Church. Thank you so much, Mama Jane. Thank you so much, Panetia. Thank you so much, Mama Margaret. So much, Moses, firstborn. Thank you so much. Tunapokaa starehe hivyo, sisi kama majirani tunafurahia. Sisi kama majirani tunamwombea mema. Yes. Twende kazi. Very good. Walete pole pole. Leta walete, walete wapokee. Wapokee, hawatakata lakini wapokee. Walete. Walete pole pole. Walete pole pole. Sawa sawa.
Aleta pole pole. Very good.
Amenileta mbele na amenitengeneza huyu baba.
Mletee huyo maka asonge karibu.
Amenileta mbele na amenitengeneza
Aone kweli kabisa. Takuwa nalishwa hivi.
huyu
Very good. Leta huyo Mercy hapa.
baba.
Hii keki si yao, lakini wameanza kulisha baba chakula, watapika na wataishi maisha mazuri. Na ni makorofa. Korofa ya kwanza grandparents. Korofa ya pili hao wenyewe. Korofa ya tatu wajukuu. Zile zingine kando kando majirani. Ile ingine
Adui zangu waaibike, amefanya watesi wangu waaibike, waliotaka niwe vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walivyo.
zile keki zitawekwa kwa meza pole pole na watu wasonge kando.
Mimi leo nimebadilishwa,
Asante. Thank you so much.
mimi sasa nimetengenezwa,
Ukishamaliza picha yako unasonga. Thank you so much.
amenibadilisha huyu baba.
Thank you. Jay, punguza muziki.
Asante, asante, asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ai, ni wakati wa kula. Bwana asifiwe. Tumekuwa tumewekwa sana. Aha, Bwana asifiwe. Ni wakati wa mlo. Ningependa kuwasalimu katika Kristo Yesu. Nawaombea maisha mema ya ufanisi na uzao wa baraka. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda naomba radhi. Wale wa ulcers wamekuwa wakipiga kelele saa ile mtumishi wa Mungu amekuwa akihubiri. Bwana asifiwe. Wewe kama wasikia, mimi niliwasikia. Kwa hivyo sitaenda kwa mengi. Amen. Bwana asifiwe. Kuna maandalizi mahali hapa. Haya sisi tumewaunganisha tu watoto wetu, lakini hii si yao. Mwalimu alinienda mbio. Hii ni maandalizi ya mama. Asifiwe. Bwana asifiwe. Chakula kitamu ambacho Mercy na Mark watatuandalia kitakuwa ni cha tarehe 22. Lakini hiki ni cha mama. Mtu aseme mama. Amen, ni cha mama. Mama hangeachilia tu mtoto wake asisafiri salama. Mama mzuri, kama unataka kwenda safari ya mbali, unaamka mapema, unamuandaa, akiendelea kujiandaa, wewe unafinya kafaranga kadogo haraka haraka kwa mafuta, finya kaukali kidogo. Huku kwetu tunasemanga ukali mchune, yaani si ya kumeka, unachuna tu. Amen, Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama aliona mwanawe ameanza safari mrefu, akasema si vizuri aanze na njaa, wacha aanze kama ameshiba. Na kwa sababu baba amewaandaa na tayari tumeanza kusherekea maisha yao, furaha yao, pendo yao, mapenzi yao, ndiposa sasa tuko mbele zao. Bwana asifiwe. Naomba radhi wapendwa, tungeongea mengi, lakini kwa sababu ya muda wacha tuiane radhi. Hii ni keki, na keki hii inadhihirisha upendo, na kitambo keki iitwe keki, kuna mambo mengi yamefanyika. Amen. Bwana asifiwe. Kama siaenda kwa mengi, nina wasichana wangu, mama na watoto. Wacha nipatie watoto wangu nafasi ya kusalimia wageni wa Mercy na Mark, ndiposa mama endelee kuandaa chakula. Amen. Bwana asifiwe. Mbona mfurahii chakula? Nani huyo amekereka? Nani huyo ana kinyongo? Nani huyo? Watoto wanasemanga unafinywa sijui. Nani ana kiwaru? Mimi sina.
Tunataka kujua mama vile amerelease watoto. Ni watoto leo, ni watoto waheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Hakika ni jioni njema, tunataka kushukuru Mungu kwa ambaye ameweza kufanya siku ya leo mbele yenu.
Wapendwa, keki hii inadhihirisha upendo na pia mchangamano wa mambo mengi. Bwana asifiwe. Kwa wakinena kwa ajili ya watoto wetu, mambo mengi yamenenwa yaliyo ya baraka, ya kuwainua mwanzo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakika kuna ndimu ndani. Keki ndiposa iwe keki. Ukienda karibu na yule mtu wa kupeki keki, ukianza kumuuliza hizo ingredients, atakuandikia na hata sahau kuweka ndimu. Na ndimu hii wakati mwingine ukikula unasikia at least iko na uchungu. Katikati ya ndoa, katikati ya maisha ya wawili, wakati mwingine mambo huja machungu, lakini kwa sababu ndani mwa keki kuna sukari, kuna mayai na mambo ndani yamechanganywa na yamefanya hii keki inakuwa tamu. Kila mtu anaposikiza ni wakati wa keki anakuwa mtulivu aipokee. Hivyo ndivyo hivi vitu vikichanganyikana, yenyu yatakuwa ya amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni ombi yangu ya kwamba Mungu apatie watoto wetu ndoa ya amani, ndoa ya kudumu siku zote ndani mwa maisha yao. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba wapendwa, tuombeeni watoto wetu ili ya kwamba Baba awatetee, awatie Mercy anapounganika na ile jamii, wacha uwe kiungo cha kuunganisha ile jamii. Dhihirisha upendo, penda wazazi, mashemeji, wifi zako na ukoo wote kwa pamoja, kama vile hii keki imechangamana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu muda ni mfupi, hatutaenda kwa mengi, tunataka tule keki. Mnaniruhusu nikate keki? Mnaruhusu mama akate keki? Wageni wamekataa, wanasema nisikate. Wageni, mnaniruhusu nikate keki? Can I cut a cake? Can I cut it? Can I cut a cake? Amen. Bwana asifiwe. Wananiambia ni mimi nimechelewa, kwa hiyo keki ikatwe. Wapendwa, na wawacha na kitabu cha mlango wa 23 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hakutakuwa na ukanga wala uchawi katika nyumba ya Yakobo. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hivi sasa Maka ni Yakobo na Mercy ni mke wa Yakobo. Hakutakuwa na uchawi wala ukanga katika nyumba ile. Tunaposhare keki hii, Baba yetu aliye mbinguni ni shahidi. Sikubarikiwe sana. Amen.
Mamaids wako wapi watudanzie hapo wakikata keki? Umechoka mapema. Maids tu peke yake, maids peke yake. Keki inakatwa sasa. Kata. Kata keki, kata.
Akuteremshie huko nikate.
Haya, wanakata keki sasa. Tusikie makofi ya kukata keki. Wanatukatia keki tukingoja ya tarehe 22. Mama ametuandalia chakula kitamu hapa.
Chukue kisu usaidie kukata, si ndio? Rosi, endelea mama.
Hallelujah.
Kata kata.
Hii ndume inanisumbua. Mnaanzia kwanza saidi ya mwanaume, watu wa huku ni majirani, mnasabu hapa ndio huku wanamalizia hapa. So tuanzie.
Keki inakatwa kwa utaratibu ulio wa hali ya juu sana sana sana.
Ongea, ongea. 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 Nena kitu Rosi, nena kitu, nena kitu, nena kitu.
Ongea, ongea. Chakula ya mama imeandaliwa, naona ni chakula kitamu sana.
Katakata nani haraka, katakata haraka.
Keki inapoendelea hapa, kama labda ulisahau bahasha, nataka nipeane, na kama unahitaji utapepa tu mkono na kuja penye huko. Barikiwe sana wale wana mikono.
Amen.
Angekuwa pastor angesema songa mbele.
Amen.
Wakienda waende mara moja.
Nipea
Enda huko. Rose, alafu uelekeze aanze kupeleka, atapeleka both sides, wakienda hivyo anaenda hivyo. Peleke hivi. Sasa wana mbele sasa. Wapeleka tu watu watachukua hivyo. Kama sasa
wapeleke
Mpeleke sasa, mpeleke huku. Rose.
Yeah. Tembee service. Haya, niwekea. Yeah. Sawa, asante.
Kuna zingine zinaletwa ya kwamba amesha tayari pokea masi. Hapa tena wanapeana kwa mama Jane kwa mikono miwili kama mama mzazi.
Acha hapa kidogo, nitasema kwamba mubarikiwe watoto wangu.
Thank you. Asante sana mama Jane. Thank you so much. Mama, asante. Bado tuko kwa ukoo. Bado tuko kwa ukoo. Mwenye picha tafadhali take time. So much. Nimesema wale bahasha zimeisha, wewe shika tu kwa mkono. Kari ya pakaika hapa, tutaweka ndani, usiogope. Thank you so much. Mama wameleta pale, wale mama wamejua. Thank you much. Thank you so much. Thank you so much. Hii ni family. Wale wanapokea. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Asanteni sana. Asante. Wakenya wasikose chai. Asante sana. Asante. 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 Hata mhubiri. Mama. Steve, mahali penye huko. Steve, Steve, Steve.
Steve, mahali penye huko nataka kuja peane vote of thanks.